Mtazamaji, hapa tupo na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la TAG ALCC Tambukareli, na anaenda kutueleza nini sababu ambayo imepelekea yeye kuweza kufika hapa katika shule ya msingi Tambukareli na kuweza kuja kutoa mafundisho ya Mungu na kuwapa zawadi wanafunzi ambao wanapatikana katika shule hii. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii. Kwanza Mungu amekuwa mwema mwaminifu tangu kanisa hili letu kuwepo katika eneo hili la Tambukareli. Kanisa letu lilianza mwaka 1990 maeneo ya Tambukareli, na hakika huu ni mwaka wa 34 na hii ni wiki ya maadhimisho kikanisa kitaifa miaka 85 kanisa la TAG tangu lilipoingia nchini, lakini pia ni miaka 34 ya kanisa letu la mahali tangu lilipoanzishwa. Tunambariki Mungu kutuwezesha, na ni neema ya Mungu kwamba tangu lilipoanza limepitia ngazi au hatua kwa hatua mpaka kufikia mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu. Sisi kwetu ni furaha. Ni jambo la baraka, ni jambo la kumpa Mungu utukufu. Kilichotusukuma hapa ni kuja kuwatembelea watoto wetu. Kikubwa kuja kumshukuru Mungu, kutumia nafasi hii pia kuingiza neno la Mungu, elimu ya kimungu ndani ya watoto wetu, kwa sababu tunajua tukiwekeza kwa watoto tunakuwa tumefanya kitu kikubwa sana. Biblia inatuambia Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunaposherehekea maadhimisho haya ya miaka 34 ya kanisa letu la Mahali Pamoja, tumesukumwa kwamba maadhimisho haya pia iwe ni sehemu ya kuja kutembelea shule yetu ya Tambukareli, kuwatembelea watoto wetu na kusema nao neno la Mungu. Tunajua hawa ndio kizazi kinachokuja kupokea majukumu yaliyoko mbele yetu kuanzia kanisani, kwenye pia taifa letu na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tunapowekeza elimu ya kimungu kwa watoto hawa, itawasaidia kukua katika maadili ya kimungu yanayompendeza Mungu. Wataachana na uovu na watampenda Mungu, lakini pia kanisa litaendelea kudumu na kukua, maana hao ndio Mungu anawaandaa. Tuwaachie kanisa, tuwaachie majukumu mengine pia ya kijamii, tuwaachie wao ndio watakuwa wasimamizi wanaokuja. Walimu wanaokuja ni hawa, maprofesa wanaokuja ni hawa, wachungaji wanaokuja ni hawa, maaskofu wanaokuja ni hawa, viongozi wa aina mbalimbali ya kisiasa ni hawa. Sasa wasipokuwa na msingi wa neno la Mungu, wanaweza wakazalisha kizazi potofu kisichomjua Mungu, kisichompenda Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa imetusukuma kwamba tunapoadhimisha maadhimisho haya ya miaka 34 ya kanisa letu la Mahali Pamoja, kanisa la TAG Agape Light of Life Christian Center lililoko Maina Tambukareli, tumesukumwa na hilo kwamba tuje tuwekeze, tumshukuru Mungu kwa kuwekeza elimu ya kimungu, kuwaombea watoto wetu hawa na kuwaandaa kwa majukumu yajayo, maana baada ya hapo kanisa sasa wao ndio wataenda kupokea kanisa na majukumu mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini tukiwaandaa mapema tutakuwa na viongozi wanaompenda Mungu, watakaobaki na misingi ya kimungu, ambao hawatachakachua na kuingiza mambo yasiyompendeza Mungu. Hiyo ndio sababu kubwa.
Ndiyo, mchungaji, nimeona kiongozi ama mwalimu wa watoto hawa katika vipindi vya dini wawapo hapa shuleni anatokea katika kanisa la hapo TAG ALCC. Ni kitu gani ambacho unaweza kujivunia katika kueneza hii nguvu ya Mungu kwa uwepo wa walimu kutoka katika kanisa lako?
Amen. Namshukuru Mungu kwamba mmojawapo wa walimu hapa, tuna walimu wawili kwenye hii shule ambao pia ni wazee wetu wa kanisa. Mwalimu wa kwanza anaitwa Audfes Masaula, yeye ni mhasibu wa kanisa na ni mzee wetu wa kanisa. Lakini mwalimu wa pili anaitwa ndugu Ladislav Mombeki, pia yeye ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kama kanisa Angalau ametupa neema. Tumekuwa tukija kufundisha neno la Mungu kwenye hii shule na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matunda. Hata baadhi ya viongozi wetu wa kanisa wanatokea hapa hapa kwenye hii shule, au Mungu amewapa neema ya kumjua Mungu, kuokoka na kukubali kuwatoa maisha yao kwa Yesu. Na sasa tuna hao walimu ambao pia ni sehemu ya uwakilishi wetu wa kanisa. Kwa hiyo katika miaka hii 34 tunajivunia kwamba au tunamshukuru Mungu kwamba amefanya mambo makubwa pamoja na kuja kutembelea shule kuiombea, lakini pia Mungu ameinua hapa hapa shuleni na baadhi ya walimu hawa wawili ambao wanampenda Mungu na ni viongozi mojawapo wa kanisa letu. Kwa hiyo tunambariki Mungu kwa hilo.
Kuelekea Jumapili ambayo haswa itakuwa ni maadhimisho rasmi ya siku ya miaka 34 ya TAG ALCC, lakini pia TAG Taifa, nini ambacho unaweza ukamwambia mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi kupitia channel hii ya TAG ALCC TV?
Ninachoweza kumwambia mtazamaji, naweza kumwambia kwamba kwa hakika tunapoadhimisha miaka hii ya 85 ya TAG kuwepo hapa nchini, mioyo yetu imejaa shukurani na shangwe kwa sababu kanisa hili limepitia hatua mbalimbali. Halikuwa hivyo lilivyo, lilianzia kule Mbeya, kule Igale, na sasa tunamshukuru Mungu kwamba kanisa hili limeenea katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, liko katika wilaya mbalimbali za Tanzania, liko katika kata, liko katika tarafa, liko katika vijiji. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kutokea sehemu moja kanisa la mahali pamoja kule Igale Mbeya mpaka kwamba sasa ni nchi nzima, si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Lakini pia bado tunadaiwa, maana kuna sehemu nyingine kanisa vijiji vingine bado halijafika, kuna vitongoji vingine halijafika. Kwa hiyo katika miaka hii 85 ya TAG na miaka 34 ya kanisa letu la ALCC kama kanisa la mahali pamoja, inatupa msukumo kwamba tufanye kazi ya Mungu zaidi, tufikie vitongoji vingi, tufikie tena vijiji ambavyo havijafikiwa na kata na tarafa zingine. Lakini kikubwa na cha ajabu, tunamtukuza Mungu kwamba hata sasa Mungu amekuwa Ebeneza, ametusaidia. Si haba miaka 85, miaka 34 ya kanisa la mahali pamoja ni miaka mingi. Lakini pia katika hilo tunamshukuru Mungu kwamba kumbe kitu kinapoanza unaweza mtu akakidharau kwamba kinaonekana kidogo, lakini kitu chenye nguvu ya Mungu hakiwi kidogo. Ndani yake kuna mbegu ya Mungu ambayo inakikuza hata kinakuja kuwa kikubwa, kinaenea na kutawanyika na kuathiri na kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo hili ndio tunaloliona kwamba tunamtukuza Mungu kwa kanisa la TAG. Ni jambo kubwa, jambo la baraka, jambo la kumtukuza Mungu. Tunampa Mungu tukufu. Miaka 85 ya kanisa hili si haba, na anayestahili kutukuzwa ni Mungu tu, si mtu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu. Tunashukuru serikali yetu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kutupa nafasi kama kanisa la TAG kuendelea kuhudumu na kuwafikia Watanzania kwa neno la Mungu katika mikoa, katika tarafa, katika wilaya na sehemu mbalimbali. Mungu ambariki rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa nafasi kama kanisa na kutupa kibali cha kuendelea kueneza Injili na kwa njia ya mikutano, kwa njia hii ya kuja kutembelea watoto na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunampa Mungu tukufu na Mungu aendelee kuibariki Tanzania, kumbariki rais wetu na viongozi wengine wote wanaomsaidia kuongoza ili aendelee kuwatia nguvu. Na hili kwa kweli tunasema kama kanisa la TAG tunaendelea kuombea taifa na viongozi wetu wa serikali, Mungu awasaidie ili kutimiza majukumu yao na kuendelea kuongoza taifa hili katika hali ya amani na utulivu. Amen.
Amina. Lakini hapa nipo na mwalimu wa shule ya msingi Tambukareli ambaye yeye ataenda kutueleza kwa kina juu ya nini haso faida ambayo anaipata juu ya uwepo wa kanisa hili la TAG. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Karibuni sana hapa Tambukareli.
Ndio.
Hii ni Tambukareli shule ya msingi, iko katika kata ya Butimba na mtaa unaoitwa Tambukareli. Kanisa hili la TAG LCC limeanzishwa mwaka 1990 katika mazingira haya ya Tambukareli hapa, na tunamshukuru Mungu kwa kweli kwamba tangu walipoamua kuleta vipindi hivi vya kidini katika shule yetu kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko sana sana sana. Na tunamshukuru Mungu pia kwa sababu Wamekuja katika kipindi hiki cha kuadhimisha miaka yao 34 ya tangu kuanzishwa kwa kanisa hili, na wametuletea vitu vizuri na wametuletea kwa changamoto kwa kweli, na makanisa mengine yaweze kujifunza, kwa sababu kanisa letu la TAG ni kanisa la mfano. Ni kanisa la mfano kwa sababu linafundisha maadili mazuri na linaelekeza pia watoto waishije katika jamii zao na waishi vipi na mazingira ambayo yanaweza yakawa ni hatarishi katika kizazi hiki. Na nakumbuka kwa kumbukumbu nilizonazo, waliamua effectively kuanza kufundisha vipindi hivi mwaka 2018. Tangu alipokuja huyo mchungaji John Saningo mahali hapa, aliamua kuanzisha hivi vipindi. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana, lakini yeye alithubutu na kuanza katika vipindi. Mwitikio ulianza kwa kusuasua, lakini baadaye watoto waliitikia kwa wingi. Mpaka sasa hivi tuna takriban ya watoto wasiopungua 1500 kwa kila kipindi kila siku. Wewe unaweza ukaimagine kuanzia 2018 mpaka sasa takriban miaka 6. Na hii miaka 6 unaweza ukaona mabadiliko. Wakati wanaanza tulianza kusomea darasani, ilikuwa ni darasa la wanafunzi 100, lakini sasa hivi mpaka wanafunzi 600. Kwa hiyo ni maongezeko. Katika Biblia tunapendekeza, tunaamini katika maongezeko. Kwa hiyo kama kanisa linaongezeka, na taifa la kesho au kanisa la kesho ni hawa watoto. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wanamjua Mungu, wanatambua kweli ya Mungu, tunaweka misingi imara kwa kizazi kinachokuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa sababu tunaona kama mabadiliko tangu kuanzishwa kwa kipindi hiki katika shule yetu ya Mtambukareli.
Naam. Mabadiliko yapi kimsingi ambayo umeyaona toka hiyo mwaka 2018 vipindi hivi vimeanzishwa, hususan upande wa maadili? Ni namna gani wanafunzi wamekuwa wakibadilika kutokana na elimu ambayo wanapewa hususan katika muda huu wa kipindi cha dini na wakati viongozi wanapokuja kuwatembelea katika eneo hili?
Tangu 2018 kuna mabadiliko mengi, lakini tukianza na maadili, watoto wetu wengi walikuwa mazingira kama unavyoyaona, mazingira haya yana milima, yana bado kuna miti mingi. Watoto wengi walikuwa wengi wao wanafika shuleni wanakimbia, hawahudhurii madarasani, wanaona kama shule ni mzigo kwao. Lakini tangia vipindi vimeanzishwa, kwa sababu wanatoa elimu ya kiroho na ya kidunia pia. Kwa hiyo watoto waliweza kuhamasishwa nini maana ya elimu, kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema sana ushika sana elimu usimwache aende zake. Kwa hiyo watoto waliweza kuelewa maana ya elimu na kwa nini tunatakiwa tusome. Kwa hiyo waliendelea kuhamasishwa, pamoja na kwamba wanapewa elimu ya kiroho pia na ya kidunia pia, pamoja na maadili pia walikuwa wanapewa. Kwa hiyo walipenda shule. Tumeweza kupunguza utoro kwa baadhi, kwa kuangalia tu kwamba takwimu zinaonyesha utoro umepungua katika shule hii. Kwa hiyo hii elimu inayotolewa ya kidini ambayo inapelekea watoto wapende elimu imeweza kupunguza utoro. Hilo ni moja. Lakini la pili, watoto hawa walikuwa wanasumbuliwa sana na nguvu za giza. Nguvu za giza zilikuwa zinawasumbua sana kwa miaka ya nyuma. Watoto walikuwa wanashindwa hadi kusoma, kuhudhuria, wanasumbuliwa, wanaugua tu magonjwa ya ajabu, wanaenda wanapima, magonjwa hayaonekani. Lakini tuna ushuhuda wa wanafunzi wengi sana kwamba baada ya kuwa, kwa sababu wanapokuja kufundishwa elimu ya dini hapa wanaombewa pia, yale maombezi yanaweza kuwagusa na kupelekea watoto wengi pia kupata uponyaji kwa njia hiyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanahudhuria Jumapili, lakini pia hata hapa kwenye vipindi vya dini kuna maombezi yanafanyika. Kwa hiyo watoto wengi wanapokea uponyaji. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa yale mashambulizi ya mapepo yamepungua. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu pia tumeweza kulitangaza kanisa letu, kwa sababu watoto hao wanatoka kwenye jamii nyingi, jamii mbalimbali, wengine wanatoka mitaa jirani na mtaa wetu. Kwa hiyo wanaweza wanalitangaza kanisa kwamba jamani, hapa sehemu fulani kuna kanisa zuri, tunaombewa, nilikuwa naumwa, anamweleza mzazi wake, mzazi wake anatafuta kanisa, akija kuhudhuria naye anakuta kweli yale matokeo yanatokea. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi, anatenda kazi kupitia watoto, na watoto hao wanakuwa ni mashuhuda wazuri kwenye familia wanazotoka. Kwa hiyo wazazi wanaweza kupokea wokovu pia kupitia watoto wao. Hata makanisani tunaona, kanisani kwetu wazazi wengi wanakuja wananiambia, mwanangu alinihubiria, alifundishwa kipindi cha dini, nimekuja kuona kanisa. Lakini mwisho wa siku akishaingia anajikuta ameelewa na yeye na anampokea Yesu, anakuwa ameokoka. Kwa hiyo watoto hawa pia wamechangia kwa kiasi kubwa sana kuongeza kanisa.
Ndio. Kwa kumalizia, wale viongozi na wazee wa kanisa ambao wamehusika katika kuandaa tukio kama hili au wanahusika katika kuhamasisha juu ya hili jambo, Unawaambia nini? Lakini pia hata makanisa ambayo yanatazama video hii, ni nini ambacho unaweza ukawashauri
Na ni washauri tu kwa kweli wafuate nyayo za kanisa hili la TAG ALCC Tambukareli na waige, wasiogope kujifunza kwa makanisa mengine, kujifunza, waje watu wapatie ushauri wajifunze, kwa sababu mimi napenda kuwaomba tu hata wazee ambao wameshiriki kwenye hili zoezi na kanisa zima kwa ujumla, kwa sababu wazee ni viongozi kupitia wakiongozwa na mchungaji wao pamoja na viongozi wengine wameshiriki katika hili zoezi, na wasichoke kuitenda kazi ya Mungu, kama vile ninavyosema tusichoke kutenda kazi ya Mungu, kwa sababu ndiyo kazi ambayo ndio wito mkuu ambao tumeitiwa hapa duniani.
Haya, asanteni sana watoto wetu wazuri, Mungu awabariki. Tutaonana tena Jumatano. Tunawakaribisha Jumapili kanisani. Karibuni sana, tutakuwa na sherehe nzuri. Mungu awabariki. Pale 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 juu, pale juu karibu na zahanati. Haya, asanteni.
Kwa hiyo mimi nadhani wazee hawa, ili tumeanzia hapa kwenye ngazi ya shule ya msingi Tambukareli, sasa tukaenda kwenye jamii nyingine kwa mwaka mwingine, tukagusa mahospitali, tukagusa taasisi nyingine, tukagusa mabenki, tukaendelea, tukaenda zaidi na zaidi.
Asante, asante, Mungu awabariki. Bariki.
Sawa, na kule pia wanahitaji kulisikia neno la Mungu. Tumeanzia shuleni, lakini tunaamini kuna taasisi nyingine, kuna vyuo, tutaenda huko zaidi na zaidi kulitangaza jina la huyu Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Kwa majina naitwa Ladislav Mombeki, ni mwalimu wa shule hii, pia ni mzee wa kanisa wa kanisa hili la TAG ALCC, na tuko pale tunafanya kazi ya Mungu. Nipende kuwakaribisha, karibuni sana. Tuko naongozwa na mchungaji wetu mzuri sana, anaitwa Mchungaji John Saningo. Mimi pia ni mwalimu wa shule hii, shule ya msingi Tambukareli. Kwa hiyo pale ni mzee wa kanisa, lakini pia ninafanya kazi hapa kama mwalimu. Kwa mtazamaji pendwa chaneli yetu ya TAG ALCC, usisahau kushare au kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube pale TAG ALCC, na hata kwenye mitandao mingine ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pia pamoja hapo utatupata kwa kuandika tu, ukiandika tu TAG ALCC utapata makala zetu nyingi, kila wiki tunaziweka pale.
Twende tukasome, twende tukasome, twende tukasome. Twende tukasome, twende tukasome. Kwa utakwenda kanisani.
Nipende kabisa ukaribisha na mwenzako usubscribe na ulike pia
Kaelini, eh?
kwa ajili ya mafundisho
Asante sana.
kwa ajili ya mafundisho mbalimbali ya kidini,
mengine mengi?
Mungu awabariki.
ibada pia zinakuwepo pale live, yani unapata kila aina, kila ladha iko pale.
Mungu awabariki. Tuonane Jumapili kanisani, tutakuwa na sherehe
Kwa hiyo utaweza kuona taratiba pia za kanisa letu hili pendwa. Niwakaribishe sana, karibuni sana.
na tuonane kwenye darasa.
Tembelea hiyo mitandao ya kijamii. Asante.
Asante.
Amin. Kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, hapa ilikuwa katika viunga vya shule ya msingi Tambukareli, na tumehitimisha shughuli ya leo ya kanisa ya TAG ALCC kuelekea miaka 34 ambapo waliamua sasa kuja kuwatembelea wanafunzi wa shule hii, na kama ulivyotazama wameweza kupewa zawadi mbalimbali, lakini ukiacha zawadi wameweza kufundishwa neno la Mungu ambalo litaenda kuwajenga na kuwafanya kuwa tegemezi wa hapo baadaye katika taifa letu hili la Tanzania. Hivyo ni kushukuru kwa kuambatana nasi kuanzia mwanzo wa shughuli hii mpaka hapa tunapofikia tamati. Ni kushukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Ni kukumbushe tu uendelee kusubscribe katika channel hii ya TAG ALCC, kwa sababu yapo mengi makubwa ambayo yatakuja kupitia channel hii, hususani maombi na maombezi kupitia mchungaji wetu kiongozi mchungaji John Saningo, lakini pia ibada mbalimbali, mafundisho ya neno la Mungu. Ni mambo mengi ambayo yanapatikana kupitia channel hii. Hivyo uendelee kusubscribe na kusambaza kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa kama namna ambavyo na wewe unayetazama sasa hivi unabarikiwa. Asante, nikutakie wakati mwema usiokuwa na shaka wala bugdha ndani yake.